Wakati mimi na familia yangu tulikuwa kwenye maonyesho ya jimbo siku za nyuma, tulikutana na kundi la wanafunzi wa chuo kutoka kanisani kwetu, na mmoja wa wasichana alikuwa na tabasamu kubwa usoni mwake. Akanyosha mkono na kunionyesha kuwa alikuwa amevaa pete ya almasi. Alikuwa amevishwa pete ya uchumba hivi karibuni. Unajua, hakuna kitu kama kuwaambia watu wako kwamba kuna mtu maalum ameingia kwenye maisha yako. Sasa katika safari hii ya hekima hapa katika Warumi sura ya 8, Paulo anaenda kufanya utambulisho maalum sana. Inapatikana hapa kwenye mstari wa 2 ambapo anaandika, kwa maana sheria ya Roho wa uzima imenifanya huru katika Kristo Yesu kutoka kwenye sheria ya dhambi na mauti. Hili si jambo dogo, bali ni utambulisho kwa yule ambaye amechukua mioyo yetu. Sasa Paulo anamuita hapa Roho wa uzima. Sasa yeye si nguvu, yeye si mamlaka subjective, yeye si uzoefu, yeye ni mtu. Mungu Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu huleta mambo maishani. Sasa Paulo anamaanisha nini hasa anaposema hapa kwamba Roho Mtakatifu ametuweka huru kutoka kwa sheria ya dhambi na mauti? Kweli sote tunapitia sheria ya uvutano. Kama unakaa chini sasa hivi kama mimi, huhitaji kujifunga kwenye kiti hicho ili usielekee juu ukielea. Sheria ya uvutano inakushikilia chini. Sasa ninashikilia Biblia mkononi mwangu sasa hivi na nikiiwachia itaanguka mezani kila mara. Lakini nikikatiza sheria ya uvutano kwa kuingiza kitu kingine kama mkono wangu, basi nashikilia Biblia juu. Basi sheria ya uvutano inashindwa na sheria nyingine. Unaweza kusema hivi: sheria ya uvutano inashindwa na sheria ya uhai wangu na nguvu zangu. Basi hiyo ndiyo sheria ya Roho. Uhai na nguvu za Roho vinakatiza, vinashinda mvutano wa dhambi na mauti. Tunashikiliwa na Roho wa Mungu, na dhambi na mauti haviwezi kuwa na neno la mwisho au nguvu juu ya maisha yetu. Paulo anaeleza kwa maana kile ambacho sheria ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili haikuweza kufanya, Mungu alikifanya kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwili wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Paulo, sheria haikuweza kufanya nini? Haikuweza kukuhesabia haki, haikuweza kukusafisha. Sheria inaweza tu kufunua jinsi ulivyo mwenye dhambi. Sheria ya Mungu ni kama kioo ambacho kinaweza kukuonyesha jinsi uso wako ulivyo mchafu, lakini hakiwezi kuusafisha uso wako. Unaweza kusafishwa kiroho tu kwa nguvu ya kusafisha ya Mwana wa Mungu, Mwokozi wetu, na Roho wake, yaani Roho Mtakatifu. Sasa Paulo anatupa matumizi ya ukweli huu hapa katika mstari wa 4. Paulo anaandika kwamba Kristo amehukumu dhambi ili kwamba matakwa ya haki ya sheria yatimizwe ndani yetu sisi tunaoenenda si kwa kufuata mwili, bali kwa kufuata Roho. Kwa maneno mengine, tutaishi kwa haki, yaani tukiwa sawa na Mungu, tunapotembea katika Roho. Na Paulo anatueleza hapa kwamba tutampendeza Mungu pale ambapo maisha yetu hayafuati tamaa za mwili wa dhambi, bali yanafuata Roho Mtakatifu. Wanatheolojia wanaita aina hiyo ya kutembea katika utakaso wa Roho, na kuna pande mbili za utakaso, pande mbili za kutembea katika Roho. Ni hali tulivu na amilifu. Ni jambo ambalo Mungu anafanya ndani yetu, ambalo Mungu anatufanyia, lakini pia ni jambo tunalochagua kumfanyia Mungu. Kutembea kulingana na, kama Paulo anavyoweka, au katika Roho, ni jambo ambalo kila mwamini wa kweli anataka kufanya. Ndiyo, tutashindwa, tutaanguka, lakini hatutaki tena kuishi kule chini kwenye mtaro huo wa uchafu.
Hatufurahii tena kuwa kule chini. Tunataka kutembea katika nuru na kumpendeza Bwana wetu. Paulo anatumia msemo hapa, kutembea kulingana na Roho, na ina maana gani kutembea? Sasa Paulo anaelezea zaidi hapa katika sura ya 8, lakini kwa sasa hebu niseme hivi. Kutembea kunamaanisha tu kutekeleza majukumu ya kawaida ya kila siku ya maisha. Unajisalimisha kwa Roho na unategemea mwongozo wa Roho. Sio lazima iwe, unajua, tukio la kusisimua moja baada ya jingine au uzoefu wa kileleni mmoja baada ya mwingine. Hapana, kutembea kulingana na Roho kunamaanisha kutafuta kumheshimu Yesu Kristo katika majukumu na wajibu wa kawaida wa maisha. Inaweza tu kumaanisha kwamba unafanya mzigo unaofuata wa kufua nguo ukiwa na moyo wa shukrani. Kurudi kwenye Yohana sura ya 16, Yesu alisema kwamba Roho Mtakatifu anamwadhimisha yeye pale kwenye mstari wa 14. Kwa hiyo kama unatembea katika Roho, utakuwa unamheshimu Yesu Kristo. Hiyo haimaanishi umeelewa kitu maishani, vidole vyako, miguu vinaelekea upande unaofaa. Umeamua moyoni mwako kutembea katika mwelekeo unaompendeza Bwana kadri kila siku inavyoendelea. Nakumbuka kusikia ushuhuda wa mtu aliyefungwa gerezani kwa udanganyifu, lakini Mungu alifanya kazi maishani mwake kumletea uhuru wa kiroho mara tu alipovaa nguo za gereza. Usiku wa kwanza gerezani alimuita dada yake aliyempa Injili. Machozi mashavuni, aliweka imani yake kwa Yesu Kristo. Basi usiku wake wa kwanza gerezani, hatimaye akawa mtu aliye huru kiroho. Sasa baada ya kuwa muumini, hakuwa na uhakika ni maisha gani angeishi pale au ni njia gani angefuata, lakini Roho wa Mungu tayari alikuwa ameshaonyesha njia yake. Usiku huo akiwa ameketi kitandani mwake, alikuwa anasoma Biblia. Asubuhi iliyofuata, mfungwa mwingine aliyemuona akisoma Biblia alimwambia, tunapaswa kuanzisha somo la Biblia. Naye akasema, naam, hilo ni wazo zuri. Akasema, wewe unapaswa kuongoza. Basi huyu muumini mpya akasema, tazama, mimi nimeokoka tu. Nimeanza tu kusoma Biblia. Siwezi kuongoza somo la Biblia. Basi baada ya chakula cha jioni usiku huo, yule mfungwa alimkaribia tena na kumwambia, ni wakati wa somo letu la Biblia na kuna jamaa kadhaa kule chini wanakusubiri. Basi wakaenda mahali ambapo wafungwa kadhaa kama 12 walikuwa wanasubiri. Naye aliwaambia wazi kwamba hakuwa na wazo la kusema, na mmoja wao akasema, basi nina nakala ya Daily Bread Devotional. Kwa nini usitusomee somo la leo? Aligundua basi kwamba idadi ya wafungwa hawa hawakujua kusoma. Basi pamoja na hayo, akageukia ibada ya siku hiyo na kuanza kusoma. Somo lilihusu kumpa Yesu Kristo moyo wako, na alipomaliza kulisoma, wanaume kadhaa walisema, tunataka kufanya hivyo. Akawauliza, mnataka kufanya nini? Nao akasema, vema, sisi tunataka kuokolewa. Naam, alipigwa na butwaa, hakujua la kusema. Hakujua jinsi ya kuwaongoza kupitia hatua za wokovu. Pia ilikuwa mpya kwake. Naam, wakati huo alipagwa aje kwenye kituo cha muuguzi na akajisamehe na kuahidi kwenda kituoni na angerudi mara moja. Wakati alipokuwa akikutana na muuguzi, mfungwa mwingine ambaye alikuwa anajiandaa kuachiliwa alimjia na kusema, "Hey, naona una Biblia na ningependa kukupa alama hii ya kitabu utumie ukiwa gerezani." Naam, hiyo alama ya kitabu ilitolewa na Wagideoni na juu yake maneno yalisomeka jinsi ya kuokolewa. Na chini yake hatua zote zilikuwa zimeandikwa jinsi ya kuomba wokovu. Vema, akiwa na alamisho hiyo, alitembea kurudi kwenye kikundi chake kipya cha kujifunza Biblia na akawaongoza kupitia hatua, na wafungwa wanne wakaomba kumpokea Kristo. Je, mfungwa huyu aliyeokolewa hivi karibuni alikuwa anafanya nini? Naam, ngoja nikuambie. Alikuwa anatembea tu katika Roho.
Sio lazima ujue kila kitu, unabudi kumjua tu. Inakupasa tu kuwa na hamu ya kumwinua Bwana na kutembea naye. Atashughulikia kila kitu kingine, na kwa hiyo utakuwa unatembea katika Roho. Naam, hadi tutakapoanza tena safari yetu ya hekima, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.